Tangu ujio wa hizi taa imekuwa ndo kama kuna kucha, yaani saa 6 ni kama saa 2 usiku.
Sumbawanga, kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan tunaing'alisha. Tunaposema kazi na utu au utu na kazi, na tunasonga mbele. Haya ndio matunda yake. Kazi iendelee, na sasa tuna utu na kazi, na kazi inaendelea. Hii ndio Sumbawanga usiku huu, unapoona inavyong'aa. Hapa ni mjini Sumbawanga, mitaa ya mjini Sumbawanga. Wenyewe wananchi wa Sumbawanga wanakuambia sasa Sumbawanga ni kama Marekani, inang'aa muda wote. Tuko kazini, inaonyesha awamu ya sita kazini. Kwa staili hii tunaweza kufanya kazi mpaka saa ngapi?
Mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi. Unaonaje hali ya mji?
Mji umechangamka, mji unapendeza, hauna mbambamba.
Hauna mbambamba.
Serikali inatufanyia vitu vizuri kama hivi. Yaani unakuta vitu kama hivi vipo ni sehemu zinazoendelea. Na kuvipata vitu kama hivi, yaani serikali ya mama tunaisifu, mambo mazuri anatuletea kama hivi. Miaka mingapi imepita, sasa hivi tunapata taa. Umeona kazi hiyo ilivyo? Mama anafanya kazi, kongole kwake. Mimi naitwa Hassan Juma, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, ila nimekuja kikazi. Yaani nikikwambia Dar es Salaam ilivyo, na Sumbawanga ndio inaenda kuwa kama Dar es Salaam. Alafu kikubwa zaidi kwamba hata kwenye mwendo kasi kuna vitu kama hivi. Ukipita tu unaona. Yaani leo mwizi wewe upite hapo unamuona hawezi kukimbia. Hata akipita chochoro gani unamkamata.
Mama tunamshukuru sana maana ametuwezesha sisi wanawake wenzie pia. Tulikuwa tusipokaa mpaka muda huu. Kwa kupitia hizi sasa tunaziona barabarani, pia maendeleo mazuri ya kutengeneza ujenzi wa barabara, tunashukuru sana na barabara ziko vizuri.
Sasa hivi mpaka sasa hivi baada ya kuweka mataa mpaka sasa hivi saa 3 kasoro huko kazini.
Yaani bado nipo kazini.
Na unafunga saa ngapi?
Mpaka saa 3:30.
3:30. Tunataka tuendelee kuboresha kama tunavyoboresha hizi taa, na sasa hivi tunafanya mpaka sasa hivi saa 3:30 umesema, lakini tunataka sasa tufanye ikiwezekana mpaka asubuhi.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Kwa sababu sikukuu zinakuja.
Sawa kabisa, mtakuwa mmetunga mkono.
Jumatatu sikukuu.
Ndio.
Lakini inakuja Jumaa Kuu, inakuja Pasaka, kuja Muungano.
Ndio.
Tunataka hayo yote tuyaone, watu wanafanya kazi masaa 24, anataka mapazia, anataka mito, anataka duveti. Muda wote akiingia mjini hapa anapokutana baridi ya Sumbawanga.
Mungu awabariki jamani, maana kabla vijana na barabara ilikuwa tunapata shida.
Karibu. Mpaka hivi sasa, yani barabara pamoja na taa na mambo mengine yanayoendelea. Yani la kwanza kabisa upande wa mama, kwanza tunasema mama kwanza mitano tena. Hii tunatanguliza mitano, alafu tunatoa pongezi kwa kila anachokifanya, kwa kazi anazozifanya zote za kiserikali, zote za kijamii na nyingine nyingi. Kimsingi mama anaonyesha ni kweli anafanya kweli tena kwa ufasaha zaidi. Mwanzoni kabla ya taa, kabla ya barabara ilikuwa saa 2 ni kama saa 6 usiku. Kimsingi kabisa hauwezi kuona mtu hata mmoja barabarani anaranda. Lakini tangu ujio wa hizi taa imekuwa ndo kama kuna kucha. Yaani saa 6 ni kama saa 2 usiku. Kwa na hali ndo mwanzoni hivi sasa, kadri hali inavyoendelea tutakuwa tunakesha tu.
Huu mtaa ndio ambao ninafikiria kuufanya uwe mtaa wa nyama choma, kuku choma, kila kitu. Inapofika saa 12 tunataka wadau wote wafanya biashara wa nyama nyama, chipsi na nini wanakuja kupaki humu barabarani, wanaweka na viti vyao, wateja wanapata masaa 24 ndani ya Sumbawanga. Na tunaposema Sumbawanga ya Samia, sio Sumbawanga ya miaka ile iliyopita. Miaka 4 ya Rais Samia, siku 1460 aliyokaa madarakani, tunaona mabadiliko ndani ya Sumbawanga. Unapowauliza wakazi wa Sumbawanga wenyewe wanakwambia saa 2 kwa sasa ingekuwa inaonekana ni kama saa 6 usiku, lakini leo saa 2 inaonekana kama saa 6 mchana. Hii ndio kazi ya serikali ya awamu ya 6. Mama, vijana wako tuko kazini, na hii ndio Sumbawanga na tunajivunia. Ni mradi wa zaidi ya bilioni 20 ambao unaipendezesha Sumbawanga. Asante sana mama.
Daktari mimi nampa 15 tena. Ambaye hawezi kusema asante. Basi hata kidogo akipewa.